Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Mwanzoni walifanya kwa siri, walienda kwa kujificha. Ni NATO hao sio wengine. Walipeleka wanajeshi wao nchini Ukraine kwa siri. Wanajeshi wao walipofika kule walikipata cha moto kwa siri, na walipouawa wanajeshi wale walirudishwa nchini kwao kwa siri. Ushahidi upo. Ufaransa, karibia wanajeshi 7,000 wa Ufaransa wameshauawa nchini Ukraine. Hatujaongelea Poland, hatujaongelea Uingereza na Marekani. Vikosi vyao vinapigana nchini Ukraine, vinapigana na Urusi kwa siri. Lakini sasa sijui nini kinatokea. Urusi inazidi kuisambaratisha Ukraine au kitu gani kinaendelea kwenye uwanja wa vita? Sio siri tena, nchi za NATO zinatuma wanajeshi nchini Ukraine wazi wazi, tena kwa kutangaza. Hawaendi tena kwa kujificha. Unashangaa hilo. Tuanze na nchi moja inaitwa Ufaransa. Inasemekana kwamba wanajeshi wa Ufaransa wanatarajiwa kufika nchini Ukraine muda wowote ule. Ni kundi la kwanza hilo la wanajeshi kutoka Ufaransa. Liko njiani linaelekea nchini Ukraine. Hayo yametoka wapi? Ni vyanzo vikuu vya habari duniani, Pars Leo, RT, TASS News na vyanzo vingine vingi vya habari vimeripoti taarifa hii. Taarifa hii imetolewa wazi na mbunge wa Ukraine. Mbunge huyu wa Ukraine anaitwa Alexei Goncharenko. Alexei Goncharenko amesema kwamba kundi la kwanza la wakufunzi wa kijeshi wa Ufaransa liko njiani kuelekea nchini Ukraine, kuelekea nchini humo. Ajabu, wao wanawaita wakufunzi. Ndio. Anasema kwamba litafika kule muda wote. Haya yanajiri siku chache baada ya kamanda mkuu wa Ukraine Aleksandr Syrsky kutangaza wazi wazi kwamba ameidhinisha uwepo wa askari wa Ufaransa nchini humo. Goncharenko ambaye ni mbunge wa bunge la Ukraine na ni mjumbe wa baraza la bunge la baraza la Ulaya ameandika kwenye mtandao X kwamba vyanzo vyangu vya habari vimenifahamisha kwamba kundi la kwanza la wakufunzi wa Ufaransa tayari liko njiani kuelekea Ukraine. Itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Februari, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alisema hawezi kuondoa uwezekano wa nchi wanachama wa shirika la kijeshi la Magharibi, yaani NATO, kutuma wanajeshi Ukraine katika siku zijazo. Ingawa maafisa wa Ufaransa walifafanua hivi karibuni kwamba alimaanisha askari wasiokuwa wapiganaji. Macron baadaye alisema kwamba NATO inapaswa kupitisha sera ya utata wa kimkakati kuhusiana na Urusi. Bloomberg iliripoti kuwa kiongozi huyu wa Ufaransa amekuwa akifanya kazi nyuma ya pazia kuunda muungano wa nchi zilizo tayari kupeleka wakufunzi wa kijeshi huko Kiev. Wao wanawaita wakufunzi, lakini ni wapambanaji. Hayo yanajiri huku Moscow ikiwa imeshaonyesha kwamba msaada wowote wa ziada wa kijeshi kwa Kiev utashadidisha vita. Jumanne iliyopita, Rais Vladimir Putin wa Urusi alivieleza vyombo vya habari kuwa wanajeshi wa Magharibi tayari wanafanya kazi nchini Ukraine, na akafafanua kwa kusema wamekuwa huko kwa muda mrefu. Wao ni wataalamu wa kigeni chini ya kivuli cha mamluki.
Putin alitoa indhari kwamba kutumwa vikosi vya majeshi ya magharibi nchini Ukraine itakuwa hatua nyingine ya kuelekeza mzozo mkubwa wa Ulaya ulimwenguni kote. Alichosema ndicho tunachojua, ndicho tunachoshuhudia kwamba vikosi vya NATO viko nchini Ukraine kwa muda mrefu sana. Yaani wale wa Ukraine wanapopigwa, wanaposhindwa kwenye uwanja wa vita, sio Ukraine tu bali ni NATO. Silaha zao zinazotumwa na NATO kule nchini Ukraine zinaanza kuendeshwa na hao hao wanajeshi wa NATO. Hili jambo linachagizwa na mambo mengi sana, kwani si mnakumbuka Ujerumani imekubali kwamba ndiyo Ukraine ishambulie Urusi moja kwa moja, ipige moja kwa moja katika ardhi yake. Na taarifa nilizonazo ni kwamba Urusi inashambuliwa sana pale mipakani. Ile miji ya mpakani mwa Urusi inashambuliwa sana, watu wanakufa. Na jana kuna kiongozi mmoja, kama sio huku sijui tunaita katibu kata au katibu tarafa, aliuawa jana na shambulizi la moja kwa moja katika mkoa wa Belgorod. Marekani nayo imesema hivyo hivyo kwamba sasa inatosha, Ukraine ishambulie Urusi moja kwa moja. Hizo ni baadhi ya nchi tu, lakini nchi ziko nyingi ambazo zimeshakubali. Wanakubali hivi katika nyakati ambazo Urusi inazidi kusonga mbele. Japokuwa Vladimir Putin alisema kwamba yeye hana nia ya kuiteka Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, lakini vijiji vingi sana vilivyo karibu na mji ule vimeshatekwa. Yeye anasema lengo lake ni kutengeneza safe area, eneo salama karibu na mpaka wa Urusi. Ni changamoto wanayoitafuta wao NATO. Tunapenda habari hizi, hatupendi vita. Vita ni mbaya sana. Tunaiongelea tu hapa, lakini isikukute. Vita itakapozuka, hata mimi Bwana Mizozo na kompyuta yangu hapo sitoweza kukaa kutoa taarifa hizi. Tunalazimishwa, ndio, of course, na ni kipaji chetu pia. Kama walivyo mashabiki wa mipira, na sisi tunajikuta ni mashabiki wa kufuatilia mizozo duniani. Tunafuatilia mizozo, lakini hatupendi majanga. Wanachokitafuta NATO ni majanga. Hayo majanga hayatoishia Ukraine tu. Hayo majanga yatafika Kenya, yatafika Burundi na baadaye yatatia nanga nchini Tanzania. Kwa nini tupitie yote haya? Kwa sababu ya nchi tu chache kama Ufaransa, nchi chache kama Marekani. Wale wanaopinga jambo hili wajaribu kufuatilia haswa historia ya vita ya Urusi na Ukraine, baadaye watakuwa na la kusema hapa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.